Welcome to my YouTube channel. Thank you so much for always being my supporter. Mazee, kuna wakati huwa unatazama video alafu unahisi kana kwamba haujaridhika na hiyo video ambayo umetazama. Weka maswali yako pale kwa comment, na pia video kama iko sawa, weka thumbs up. Yes, na pia unaweza nipatia super thanks. Nita appreciate tu sana. Yes. Hey, my sister, ukiona mwanaume anakuambia ama anakuuliza, baby, uko sawa? Uko kwa bed? Wacha nizime taa alafu nikuje tulime kuni, tuchape kuni. Oh. Kila wakati mimi hu advise na mimi husema ni vizuri sana mkichapana kuni kwa mwangaza, ndiposa uweze kumwona mwenzako macho kwa macho, uweze kumwona mwenzako mwili wake unakaa vipi. Yes, unajua communication is always important kwa kila relationship, kwa kila mahusiano, kwa kila ndoa. Unajua kuna yule mwanaume umekuwa na yeye kwa muda mrefu, wewe kama mwanamke, lakini haujawahi ona uchi wake, kwa sababu kuna mambo ambayo anaficha, hataki wewe uweze kujua. Na my brother, always be open from the word go, sababu ile siku ule mwanamke kwa bahati mbaya, kwa vile una mazoea ya kumficha, kwa bahati mbaya aone ile kitu hakukuwa anatarajia kwa mwili wako na haujawahi mwambia, hapo ndio mwanzo wa msukosuko katika mahusiano yenu. Sababu ya kwanza ya mwanamume kuzima taa wakati mnadinyana, wakati anakuja kukulima kuni, kwa sababu ana aibu. Zile aibu za kawaida tu, ile ako shy, haja kuzoea, unaelewa? So hajui utareact vipi na hajui vile anaweza kukuapproach. Unajua kuna yule mwanaume ambaye yeye hukaa tu amefunga macho ama anaangalia kando, lakini anakutaka, amekupenda na wewe kweli umempenda. Sasa akiwa katika giza anakuwa ako more active kushinda akiwa anakuangalia hivi kwa mwangaza. Anakuwa active sana na anaweza kukufanyia sarakasi mingi mpaka ukashindwa, ai, na huyu ni mtu ambaye huwa ninamuona tukiangaliana hivi amekuwa amechill. Kwa giza anakuwa ako more than active. Sarakasi ambazo anakufanyia pale kwa giza ziko juu sana. Ni sababu huwa anakuwa anaibika, anafeel ile woga, aibu. Sasa anakuwa yani, unaelewa kitu ambacho ninasema, ni aibu za kawaida tu. Jambo la pili, anaweza kuwa ako na kuni ndogo ama kuni kubwa ambayo wewe kama mwanamke ukiona, either itakushtua, ikuturn off kwa sababu ni ndogo ama ni kubwa. Ni kubwa ile ambayo haukuwa unatarajia, ni ndogo ile ambayo haukuwa unatarajia. Sasa ndio maana anakuapproach, anataka mambo na giza, atatoa nguo kwa giza. Jambo la tatu, anaweza kuwa ako na zile maalama ambazo ni za kitoto, zile za utotoni ambazo maybe, unajua wakati tunakuwa watoto tunacheza mchezo mwingi ambazo zinatuweka scars kwa mwili. Sasa anaweza kuwa anazuia usiweze kumuona sababu zitakushtua wewe kama mwanamke. Utaanza kumfikirilia visivyo. Elewa. Jambo la nne, anaweza kuwa ako na alama za kichawi. Na kuna mwingine anaweza kuwa na alama ya risasi. So wanaficha, anaficha. Jambo lingine, anaweza kuwa, unajua nguo huficha maneno mingi. Unaweza kuwa unaona mwanaume anatembea, unasema, "Ah, huyu jamaa ako sawa." Lakini wakati anatoa nguo, tumbo inamwagika wa. Yaani kitambi kinazuia hata kuni Kuingia. Unajua kuna zile miili ambazo unaweza angalia hivi na ikakuturn off. Sasa mwili unaangalia mwanaume tu, kitambi kinamwagika wa. Eh? Labda ni wale wanafunga mishipi pale kwa zinaitwa high waist. Jambo lingine ni maybe ni yule ambaye amewachilia msituni, hajanyoa, hajafikiria kunyoa. Sasa zimejikoili, zimekaa chafu mpaka zimeanza kugeuza rangi. Jambo lingine, kuna wale wanaume ambao balls zao zinakuwa zimehang tu, yani ni ndefu, zinaenda kama zinaanguka chini. Aibu zinamsababisha akose kukuchapa kuni kwa mwangaza. Kuna yule mwanaume ambaye anakuficha sababu, hiyo ni jambo ya sita, anakuficha sababu kifua chake, matiti, yani ni kama ako na matiti. Unaweza fikiria ni mwanamke pia, yani kifua chake, matiti ni kubwa. Yes. Kuna yule mwanaume ambaye amemea nyele karibu mwili mzima, na kuna wale wanawake wanafurahia wanaume aina hiyo, na kuna wale wanawake hawapendi wanaume wa aina hiyo. So huu mwanaume anajificha kwa giza ndiposa usiweze kushtuka na vitu kama hizo. Lakini unfortunately mwanamke naye ni yule ambaye mkono yake iko sensitive, anagusa mwili. Jambo lingine, kama wewe ni mwanamke na haujui kutazama kuni ya mwanaume vizuri, mwanaume kuni yake saa zingine anaweza kuwa ako na infection kama gonorrhea ama syphilis, na kuna zile kati ya hizo mbili, kuna ile yenye huwa inatoa uzaa, mboro inatoa uzaa, inakaa white. Yes. So huu mwanaume anajificha kwa giza. Anajificha kwa giza ndiposa usiweze kuona hayo maradhi, sababu ni kitu ambayo inadondoka. Lingine labda umesuggest mtumie condom, alafu all of a sudden jamaa anakuingia, unasikia hey, huyu jamaa hii ni condom iko ama ilitoka? Kumbe jamaa wakati alikuwa anakuja alitoa condom akakuingia hivyo hivyo. Na sasa wewe mwanamke ni huwa nasema ni vizuri ukiona vitu kama hizo kwa giza giza, hakikisha kama ni kondom inatumika, asivae kondom kwa giza, sababu kuna wale wanaume pia wanaogopa kuvaa kondom kwa mwangaza, bado anavaa kwa giza. Sasa wewe unasikia tu karatasi pale, mtu anararua, anavaa. Ni vizuri wakati anakuambia amevaa, shika hiyo kuni yake, jiingizie mwenyewe, hakikisha ni wewe umeingiza ikiwa iko na kondom. Usije kuanza kulalamika baadaye, au sio? Mambo ni mengi. Kama unahisi kuna jambo ambalo sijazungumzia, andika hapo kwa comment tuweze kujulishana, au sio? Kuna yule mwanaume ambaye ni namba 7 ambaye kuni yake ikisimama unafikiria imelala. Yes. So anang'ang'ana nayo kwa giza, akiingiza hivi unashangaa ni konokono imeingia ama ni nini. Sasa itasimama kule na kule ndani, lakini haitasimama ikiwa strong. Yes, wewe utasikia kuna kitu ina move, lakini kuni haiko strong vile. Kuna wale wanaume ambao namba 7 ama ni namba 8 ambao wametumia madawa za kunyoosha kuni, za kufanya kuni zikuwe kubwa ama zikuwe ndefu. Sasa hizo dawa zimewadhuru, unapata kuni inakaa nyeusi ama kichwa ni, yani kichwa inakaa red. Yes. Alafu namba 10 ni yule, namba 9 ni yule mwanaume ambaye alikuwa anakudanganya ametairiwa, ametairiwa, ametairiwa na labda hajatairiwa. Sasa pale kwa giza ndio wewe utatombwa kwa giza na unatombwa na mwanaume ambaye hajatairiwa. Communication is always important. Please don't forget to subscribe and press that notification bell. Yes. See you in my next video. Ninawapenda tu sana.